Movie inaanza, kuna huyu mama anaitwa Ola, ni mfanyakazi kwenye hii nyumba. Asubuhi na mapema alikuwa kashaamka na kuanza kufanya usafi pale. Bosi wake ambaye anaitwa Amanda alikuwa kashajiandaa fresh kwa ajili ya kuingia mzigoni, akamsalimia za asubuhi pale na nini, naye akamjulia za asubuhi pia. Amanda akamwambia anashukuru sana kwa msaada wake. Tangu amekuja kwenye maisha yao amekuwa ni kama msaada kwenye familia yao vile. Mbali tu kuwa housemaid, lakini kahusika pakubwa sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo akawa anamshukuru pale na nini. Ola ambaye ndo mfanyakazi wa hii nyumba akawa anamwambia sio tatizo, ni wajibu wake kushughulikia kila kitu kwenye hii nyumba kwa sababu pia analipwa kwa hilo. Amanda pia akamuuliza, binti yako aliniambia anakuja leo? Ola akamjibu ndiyo, binti yake ipo barabarani na atafika muda sio mrefu. Basi bana, Amanda akaondoka pale na nini, na baada ya muda kidogo Ola akampokea binti yake ambaye anaitwa April. Baada ya April kuingia pale akaanza kushangaa mazingira na nini, akawa anasema kwa hiyo kumbe ndo watu wanaishi kama hivi, mjengo wa kifahari na nini. Bi mkubwa Ola akamwambia, hebu acha mambo yako basi, unawezaje kusema watu wanaishi au umesahau nyumbani kwenu? Akamwambia mama bana, najaribu kuwa kama ulivyoniambia, umeniambia niigize vizuri watu wasitambue. Akamwambia ndio nimekuambia uigize, lakini huko unakoelekea unazidi sasa. Kuna nani ambaye anakuona hapa kiasi kwamba uanze kuigiza hivi na hivi? Na kingine katu usije ukaniharibia kabisa, usije ukaniharibia kuhusu hili. Kumbuka tupo kwenye hii nyumba kwa mipango. Mipango gani ambayo mama na mwana wapo kwenye hii nyumba, ambayo anasema kuna mipango imemleta kwenye hii nyumba na binti yake asije katu kumharibia. Twende taratibu, tutajua mbele huko. Hii inaitwa Little Wonder. Ungana nami kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Na kabla tujaimaliza hii movie leo, mwanafamilia, nina surprise kwa ajili yenu. Surprise hiyo itakuwa na faida kwenu, maana mwisho yote sote tunaishia kujifunza tu. Nisikilize kutoka mwanzo mpaka mwisho kabisa. Mwisho kuna jambo nitakwenda kuongea na nyinyi na ningependa tukashirikiana kwa pamoja katika jambo hilo. Sasa hivi make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Baada ya April kuingia kwenye hii nyumba ikishua na bi mkubwa kumpa maelekezo mengi sana, pia alimwelekeza kuhusu mtoto wa bosi wake kuwa ni mtoto msumbufu mwenye dharau na nini, kwa kuwa wao ni matajiri tu, kwa hiyo anajisikia kuliko kawaida. Kweli bana, April akiwa jikoni pale anaandaa msosi na nini, kakatokea katoto kenyewe anaitwa Cherry na kupangwa kabisa kuhusu ujio wa April. Kwa hiyo akashangaa huyu ni nani kaja kwenye nyumba yao. Akamuuliza wewe ni nani, unafanya nini kwenye jiko langu? Akamwambia naitwa April na sio umri wako kuongea na mimi kama hivyo. Akamuuliza ni nani kwani anajali kuhusu hilo? Ola ipo wapi? Oh, unamaanisha Auntie Ola? Excuse me, yule nimemwajiri napaswa kumuita vyovyote anavyotaka. Inabidi uanze kujifunza kuheshimu watu wazima. Na kingine nimesikia wewe ni msumbufu mkorofi, lakini unaona mimi sina muda wa hayo kabisa. Niache nikaendelea na mambo yangu. Cherry akaondoka pale kakasirika kishenzi baada ya kukutana na majibu baridi kutoka kwa April. Baada ya mama kutoka sokoni pale akamfuata binti yake na inaonekana kashajua mkasa mzima unaoendelea. Cherry alishamsimulia kila kitu. Baada ya kuingia pale akaanza kumfokea binti yake akamwambia nilikwambia nini lakini? Akamwambia mama, yule mtoto ana adabu na kingine tena kuita kwa jina lako, anakuita wala badala ya kukuita Auntie Ola. Akamwambia wewe hayo hayakuhusu kabisa, mwache niite the way anavyojisikia yeye. Akamwambia mama, mimi katu siwezi kukubali akakuita kama hivyo. Bi mkubwa naye akaendelea kumwambia yule ni madamu wangu, anapaswa kuniita vyovyote anavyojisikia. April aliitikia tu pale, lakini hajakubaliana kabisa na bi mkubwa. Hawezi kukubali kuona mamake anavunjiwa heshima na katoto kadogo kama kale, hata kama kweli kamwajiri, lakini katu hawezi kufumbia macho mambo kama hayo. Amanda pia aliporudi nyumbani alisikia kila kitu, ya kwamba eti binti yake akavunjiwa heshima hivi na hivi, na yote mpaka Cherry kwa vile kudharau watu wazima na nini, yote ni malezi ya mama yake. Kwa hiyo kamuuliza Ola, niambie ambacho kilitokea hapa nyumbani. Ola akawa anamwambia ni kutokuelewana kidogo kwa watoto tu, lakini hakuna cha ziada ambacho kilitokea. Akamwambia ni sawa, lakini sitaki kuona binti yangu anaikosa kabisa amani yake. Nisaidie kuongea na binti yako, na kingine baadaye jioni kabla ya kulala ningependa kuongea na binti yako. Ola akaahidi na akasema ataongea na binti yake, pia atamleta kwake kwa ajili ya kuongea naye ili asije akamvunjia binti yangu heshima tena kwa wakati mwingine. Kweli bana, ilipofika mida ya jioni, Ola akaenda kumwamsha binti yake kwa ajili ya kwenda kuongea na Amanda kule. April mwenyewe alikuwa amelala hataki kabisa usumbufu, lakini bi mkubwa akaanza kumwamsha pale anatakiwa amke akaenda kaongea na bosi wake kule. Kweli bana, April akaamka hivyo hivyo kibishi kwa ajili ya kwenda kuonana na huyo bosi, na ukimwangalia April haogopi chochote kile. Baada ya muda akafika kwa Amanda. Amanda akashangaa na akauliza, kumbe ulikuwa umelala? Akajibu ndiyo. Sasa April alipofika pale alimsalimia Amanda kwa adabu zote, kiasi kwamba Amanda akashindwa kabisa kuzungumzia ile kesi, na kingine akamwambia kwamba rudi kitandani kaendelee kulala, nitaongea na wewe kwa wakati mwingine. Hasira yake imeshuka ghafla kama hivyo baada ya kuona adabu kubwa kwa April. Alimuheshimu na nini pale kiasi kwamba alivutiwa sana na tabia yake. Siku inayofuatia April akiwa jikoni na mama yake walikuwa wanapika pale, na baada ya kumaliza kuandaa viungo na nini, Bi mkubwa akamwambia kwamba nenda kamwamshe Cherry, huu ni muda wake wa kuamka na kupata breakfast. April akamuuliza mama, mimi ndo nikamwamshe? Bi mkubwa akamwambia ndio. Akamwambia lakini mama, nikikumbuka uliniambia nikimwona anatokea kushoto mimi nipite kulia, akitokea mbele mimi nigeuke nyuma kuondoka. Inakuwaje hapo unanituma chumbani kwake kwenda kumwamsha? Akamuuliza kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi umeanza kumuogopa? Sio kwamba nimeanza kumuogopa mama, ila uliniambia nikae naye mbali. Mimi yule siwezi kukaa naye karibu kabisa, tutavurugana muda wote. Akamwambia sasa mimi ndo nimekuagiza, nenda chumbani kwake mwamshe, mwambie je dining kwa ajili ya kupata breakfast. Kweli bana, April akatoka pale na akaingia mpaka chumbani kwa Cherry huku. Muda ulikuwa umeenda sana lakini bado Cherry kajilaza. Si wakishua bwana, ana shida gani kwani? Sasa April kufika pale kuanza kumwamsha Cherry, Cherry alikuwa ni mvivu kweli kuamka. Na kingine akawa anamwangalia kidogo akaanza kutabasamu. Cherry si akaamka pale na akakuta adui yake ndo anamwamsha. Akaanza kuita mama. Akamwambia kuna nini kwani? Umeona mzuka au vipi? Akamwambia mimi navyojua mimi na wewe ni maadui. Unawezaje kuja kuniamsha na ukaanza kucheka? Je, unataka kuniua nikiwa nimelala? Akamwambia come on, mimi sijataka kukuua bana. Ila nimeona ukiwa umelala unakuwa mzuri zaidi. Akamwambia najua mimi mzuri hata nikiwa nimeamka. Mara zote huwa najiangalia kwenye kioo na kujiambia mwenyewe mzuri. Akamwambia kweli, amka hapo njoo dining kwa ajili ya kupata breakfast. Cherry akaanza kuzingua zingua pale na nini. April akaamua kumwacha pale, wasije wakaingia tena kwenye ugomvi mwingine. Mida kidogo April akiwa zake pale sitting room anaangalia movie za Mswahili kwa raha zake na nini, miguu juu. Cherry akamkuta na akamkuta eti kanyanyua miguu kwenye meza kabisa nyumbani kwao. Akamuuliza unafanya nini hapo? Akashangaa kwani nafanya nini jamani? Akamwambia unawezaje kuja kukaa kwenye makochi yetu? Kwani wewe una kwenu? Akamwambia nipo hapa kwenu sasa hivi. Akamuuliza nani kakupa kibali hicho? Akamwambia mamangu ndo kanipa kibali hicho, kwa kuwa anafanya kazi kwenu na mimi nimekuja kwenu. Akamwambia naomba uondoke kabisa nyumbani kwetu, urudi kule nyumbani kwenu. Oh, nimekumbuka, kumbe hamna nyumba. Naomba uondoke nyumbani kwetu, mrudi kwenye pango lenu. Nitapokea yote lakini siwezi kupokea upuzi kama huo kwa mjinga mmoja kama wewe. Akamuuliza mimi ndo unaniita mjinga? Akaangalia kwani tupo wangapi hapa? Wewe ndo nimekuita mjinga. Akamwambia utakwenda kujutia sana kwa hili, kwa sababu naenda kukuripoti kwa mama yangu. April kwani alijali basi, yeye akajikalisha zake pale kwa ajili ya kuendelea kuangalia movie za Mswahili. Cherry akachukua remote kwa ajili ya kutaka kubadilisha chaneli. Akamwambia ukibadilisha chaneli ya Mswahili, mimi na wewe tunaingia kwenye ugomvi. Akamwambia naenda kubadilisha sasa hivi na hakuna ambacho kitatokea. Yaani ukija kubadilisha nitakupiga bao la huku, nitakupiga bao la kule, utopenda kabisa. Na huo uso wako ambao sasa hivi unapendeza, utakwenda kuwa na madonda mabao ambayo nitakupiga. Kwa hiyo kinachokupa jeuri sasa hivi ni chakula cha bure ambacho unakula humu ndani, maji baridi ambayo pia ni ya bure, ndio yanayokupa jeuri na kutaka kuanza kunipiga na kwenda kubadilisha hii channel. Kweli bana, kabadilisha chaneli pale. April akaanza kusema oh, ni kama kuna kitu hatuelewani vile. Akaanza kusimama pale. Cherry akamwambia yani ukija kunipiga unajua kabisa kazi ya mamako itakuwa hatarini. Usije katu kunyanyua mkono wako kunipiga. April kwani anamjali basi, akasimama huko anamwambia wala hata sikupigi. Nipo na ingia zangu na biashara zangu. Baada ya kusogea kidogo akambamiza bao la nguvu kisha akamshikia chini akaanza kumtandika pale. Alihakikisha anamkunguta vya kutosha. Cherry baada ya kuona kipigo kimezidi kwa kingi akanyanyuka akakimbia kishenzi. April naye akachukua remote akajikalisha pale kisha akarudisha chaneli ya Mswahili. Akawa anajisema unawezaje kuja na kubadilisha chaneli ambayo siku zote waga naipenda. Sasa Cherry baada ya kuondoka pale alienda kuja na mamake April bana. Akaja akamwambia, yani huyu binti yako kanyanyua mikono yake michafu na kuanza kunipiga mimi. Ola akashangaa nini? Kwa hiyo umempiga Cherry? Akamwambia ndiyo mama, kwa sababu alikuwa ananivunjia heshima. Akamwambia Ola, yani unajua kabisa kazi yako itakuwa hatarini. Naye akamwambia huyu ni Auntie Ola na si Ola kama unavyomuita wewe. Bi mkubwa akamwambia wewe inakuhusu nini? Akiniita Ola, akiniita Auntie Ola inakuhusu nini wewe? Cherry bado kakaendelea kusema Auntie Ola binti yako anaiweka kazi yako hatarini. April akamsogelea kwa ukaribu pale na kingine akamwambia nisikilize. Tena unisikilize vizuri wewe panya mdogo. Unaweza ukanitukana mimi ukanivunjia heshima unavyotaka, lakini unamwona huyu mama katu usije ukamvunjia heshima kwa sababu sitakufumbia macho kuhusu hilo. Nitakupiga zaidi nilivyokupiga sasa hivi. Kisha baada ya hapo April akaondoka bana. Cherry kakabaki kanapiga kelele pale na nini. Bi mkubwa naye akakosa cha kufanya. Maana mtoto wa bosi ndio hivyo kashachezea kipigo na kingine akasema atakwenda kumshtakia kwa mama yake. Wewe unahisi akienda kumshtakia kwa mama yake na mama yake anavyomdekeza, nini kitatokea kwa Ola? Si ndio moja kwa zote anafukuzwa kazi. Na ukumbuke kuna mipango anayo kwenye hii nyumba. Ndio maana binti yake alipoingia kwenye hii nyumba kwa mara ya kwanza alimwambia wanaigiza vizuri. April alienda kaa chumbani kwake amemind kishenzi. Bi mkubwa naye akaingia pale pale. Na kingine akawa anamwambia apendezi kabisa na tabia yake. Yule ni bosi wake, asije katu kumvunjia heshima. Akamwambia lakini mama yule binti ana heshima, anakuvunjia heshima na nivunjie heshima mimi. Akamwambia hayo hayakuhusu kabisa. Cha muhimu ni kwamba ni bosi wako. Akaendelea kumwambia huyu si mama ambaye alinilea, mama ambaye anajali heshima bila kujali mtu yoyote yule. Siku zote mama huwaga unapenda sana heshima. Imekuwaje leo unakubali kuvunjia heshima na mtoto mdogo kama yule? Hata kama kweli ni kuigiza, lakini pia baba asingependezwa na hili. Akamwambia babako yupo hapa wewe, babako yupo hapa, mimi nipo kazini. Kwa hiyo katu usije ukaivuruga kazi yangu na usije ukavuruga mpango wangu. Baada ya pale bi mkubwa akaondoka, lakini huyu mama Ola pamoja na binti yake April wana siri kubwa sana nyuma ya pazia. Twende taratibu, tutaijua mbeleni huko.
Mida kidogo Amanda mama mwenye mjengo akawa kawasili nyumbani hapo, na baada ya kuingia pale alimkuta binti yake yupo nje analia kishenzi. Sasa siku zote apendagi kumuona binti yake ikiwa na huzuni, akawa anamuuliza binti yake nini kimetokea. Sasa huwezi amini, Cherry alikuja akabadilisha kesi nzima, akasema kwamba April pamoja na mama yake wamemshambulia wote kwa pamoja, wamempiga mwisho wakamtimulia nje huko. Bi mkubwa akamwambia subiri kwanza, ni kweli naweza nikaamini April kakupiga, lakini upande wa Ola siwezi kuamini kabisa. Akamwambia mama, ina maana siku hizi uniamini kabisa? Nimekwambia wamenipiga ukiwa wote kwa pamoja. Bi mkubwa akapandisha hasira pale, akaingia na binti yake mpaka ndani huko, na wakamkuta Ola pale. Akamuuliza huyo binti yako anaweza vipi kunyanyua mkono wake kumpiga binti yangu? Ola kabla ya kujitetea akasema niingize ndani alipo binti yako huko. Kweli wakaingia wote kwa pamoja chumbani kwa April pale. April akashangaa mkoko mkoko kama hivi ya nini haswa? Nani kakupa mamlaka ya kumpiga binti yangu? Ma, binti yako alikuwa na heshima kabisa juu yangu. Unasemaje wewe? Hii ni nyumba yake, anapaswa kukaa vyovyote anavyojisikia yeye na anapaswa kufanya chochote kile anachojisikia yeye. April akaendelea kumwambia ma, kama nilivyokuambia binti yako hana adabu. Akaendelea kumuuliza, kwa hiyo hicho ndicho kilichokufanya wewe na mamako kumpiga binti yangu? Mamangu? Mamangu wala hajahusika katika kumpiga binti yako. Ni uongo mama, umeungana wote kwa pamoja ukanipiga. Akamwambia oh, Cherry, kwa hiyo mbali ya kutokuwa na heshima, lakini pia kumbe wewe ni muongo. Kwa hiyo umemwambia mama yako mimi na mamangu tumekupiga wewe. Kisha akaanza kumcheka pale. Amanda akamwambia Ola, subiri kidogo, binti yako kuna namna akili zake zipo sawa eh? Ngoja nikujibie hilo swali ma. Akili zangu zipo sawa kabisa, lakini inahisi akili za binti yako ndo zipo sawa, kwa sababu unawezaje kumvunjia mamangu heshima? Mamake Cherry akawaka kishenzi pale. April akaendelea kumwambia kiwango cha malezi yako kwa binti yako ni 0%, na kingine ninachokushauri ma. Amanda akamwambia kaa kimya wewe, unataka kusema nini? Haya, malizia ulichotaka kusema. Bi mkubwa mdogo kachanganyikiwa mzee, maana anajua kabisa kazi yake sasa hivi itakuwa hatarini, atakwenda kufukuzwa kazi hivi karibuni. Amanda akawapa maonyo makali sana pale, akasema jambo kama hili lisije likajirudia wakati mwingine. Baada ya hapo akamkumbatia binti yake na nini, yani anamdekeza sana binti yake. Mwisho akaondoka pale. April akawa anajisemea huyu mtoto nikimshika na mkunguta huyu. Bi mkubwa naye akamkosa mtu pale. Unawezaje kumpiga mtoto wa bosi? Unataka kuivuruga kazi yangu? April anachodai siku zote hawezi kukubali kuona mtu anamvunjia heshima au anamvunjia mamake heshima. Ni lazima atadili naye. Sasa kwa lile tukio ambalo lilikuwa limetokea pale ndani, Amanda alikuwa amekaa sitting room mida ya jioni anawaza kishenzi. Na alichokuwa anawaza moyoni mwake anajisemea kwamba Ola kafanya kazi nzuri sana katika malezi ya binti yake. Binti yake ana adabu, ana heshima na nini, na kingine kapendezwa sana na tabia yake. Anatamani walau binti yake ingekuwa kama vile. Ni kweli alifoka kama vile pale, lakini aliipenda sana tabia ya April, the way anavyomdefend mama yake. Pia akawa anajilaumu upande wake, kafeli sana kama mama katika malezi ya binti yake. Binti yake ni mbinafsi anayependa kuwadharau watu wazima kwa sababu ya mali ambazo wanamiliki. Siku inayofuatia asubuhi, April alikuwa kashabeba mabegi yake kwa ajili ya kuondoka kwenye hii nyumba. Maana kwa maelezo ya bosi alisema kwamba hataki kumuona kabisa April nyumbani kwake, anahitaji aondoke. Kwa hiyo April akawa kashajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Amanda akamuuliza, naona umevaa vizuri na umebeba begi lako, kuna sehemu unakwenda labda? Akamwambia kuna sehemu naenda nyumbani. Akamwambia unaenda nyumbani kwa nini lakini? Akamwambia kwa maelezo yako ya jana ulisema hutaki kuniona kwenye nyumba yako, kwa hiyo ndio maana naondoka. Akamwambia hapana, sikumaanisha kama hivyo. Na kingine, samahani kwa yote yaliyotokea jana. Ninachoomba ubaki kwenye hii nyumba kwa ajili ya kuendelea kumnyoosha binti yangu awe kwenye mstari wa tabia. April akajifikiria pale na kingine akawa anajiuliza haya maneno yanamtoka Amanda au yanamtoka mtu mwingine. Anyway, akaona kwa kuwa bosi mwenyewe akamwambia arudi, basi hakuna tatizo. Akarudisha zake mabegi mpaka ndani huko. Upande wa Ola naye alikuwa anaendelea na majukumu yake kama kawaida, akashangaa kuona begi la April bado halijapangiliwa nguo zake. Akamuita April akamuuliza, mbona bado hujapanga nguo zako? Je, dereva wako hajafika kukuchukua? Akamwambia mama, dereva wangu atakuja tena, nimemwambia baki nyumbani kule. Akamuuliza, umemwambia baki nyumbani? Ilitakiwa aje kukuchukua sasa hivi. Akamwambia hapana mama, Amanda nimekutana naye nje pale wakati naondoka na kaniambia nirudi ndani niendelee kunyoosha tabia ya binti yake. Mama akamwambia angalia usije ukawa unanidanganya. Akamwambia hapana mama, kama unavyojua mimi ni binti mzuri, siwezi kudanganya kwako. Ola anajivunia sana binti yake, kamlea katika mstari unaotakiwa. Binti yake ana adabu kinoma yani. Amanda baada ya kurudi kwa binti yake na kumwambia kwamba April ataondoka tena kwenye hii nyumba, Cherry alimind kishenzi. Na kingine akawa anamwambia mamake ni lazima aondoke, hii ni nyumba yake. Bimkubwa akamwambia mkaa kimya wewe, hii ni nyumba yangu, nachagua nani wa kubaki au nani wa kuondoka. Akamwambia lakini mama ni lazima aondoke kwa sababu mimi pia nimetaka. Akamuuliza umetaka wewe kama nani? Akamwambia kama binti yako ninahitaji aondoke. Naye akamjibu mimi kama mama yako siwezi kukubali kuondoka, ni lazima baki hapa kunyosha kwenye tabia yako mbovu. Akamwambia lakini mama, the way mimi nilivyo ni kwa sababu yako. Akamwambia mimi sikukufundisha kabisa kuwa kama hivyo, na wala mimi sipo kama wewe. Akamwambia kila kitu mimi nipo kama wewe, kuanzia tabia yangu, matendo yangu yote ni kama wewe. Jiangalie kwenye kioo na kisha uniangalie mimi, yani sote tunafanana. Kweli bana, bibi mkubwa akajiangalia kwenye kioo pale na Na akaanza kurewind matukio yake ya nyuma, kipindi anamdekeza sana binti yake, kipindi anamwacha afanye kila kitu akiona yupo sawa. Zote hizo zilikuwa ni kumharibu binti yake, na tabia yake kwa sasa hivi imevurugika sana kiasi kwamba anamdharau mpaka mama yake. Baada ya mama kusikia vile akawa mpole na kisha akamsogelea binti yake kwa ukaribu pale, akamwambia sio kwamba anapenda kuona amani yake inavurugika, lakini ni lazima April atabaki kwenye nyumba kwa ajili ya kunyosha tabia yake. Cherry akawa anaendelea kusema ni lazima aondoke humu ndani. Mama akaona kumbembeleza kumezidi bana, akasema maamuzi yake yamesimama kama hivyo, April ataondoka humu ndani. Baada ya pale akaondoka bana, akamwacha dogo akakaa sana chumbani kwake. Baada ya muda njaa ikaanza kumuuma, kwa hiyo ikambidi atoke taratibu kwa ajili ya kuelekea jikoni. Kufika jikoni anamkuta April anaandaa chakula pale na nini na kingine. April kawa mpole, hataki kabisa kuingia kwenye ugomvi na mtu yoyote yule. Leo Cherry alikuja ni mpole kishenzi, kama sio ambaye alikuwa anadharau siku chache zilizopita. Kwa hiyo akaingia jikoni pale wakaanza kufundishana kupika wote kwa pamoja, akawa anamfundisha jinsi ya kukata tambi. Cherry akawa anachukulia utani, April naye akawa anakuwa mkali kwake. Cherry akamwambia ndo mara yangu ya kwanza bana, kwa hiyo unahitaji kujifunza taratibu. Kweli bana, wakaanza kufundishana kupika taratibu pale, na baada ya muda chakula chao kikao kimeiva, wakakaa kwa pamoja wakaanza kula pale. Kidogo washikaji wameanza kuwa marafiki na wameamua kutupilia ugomvi mbali, badala ya kuwa ugomvi wameamua kuungana. Ila kumbuka Cherry anadharau kishenzi yani, hata kama kweli kabadilika, lakini sina uhakika kama kabadilika kwa asilimia zote 100, maana tabia yake ilijengwa kwa muda mrefu, haiwezi kuvunjika kirahisi kama hivyo. Itahitajika process kidogo kwa ajili ya kuivunja tabia ya zamani na kujijengea tabia mpya. Cherry akawa anasimulia hajawahi kula chakula ambacho kampikia mama yake. Akamwambia ni utani bana, acha kuniambia kama hivyo. Naye akamuuliza unaonekana kama kwa mzungu eti nachekesha hapa. Akamuuliza kwa hiyo kumbe mamako hajawahi kabisa kukupikia wewe? Akamwambia ndiyo, sijawahi kula chakula ambacho mamangu kapika. April akamuonea huruma kidogo, na kingine akaona the way huyu mama alivyokuwa busy kiasi kwamba anashindwa kabisa kumlea binti yake nyumbani hapa. Hata chakula chake binti yake hajawahi kula, ni vyakula vya supermarket, na muda mwingine mfanyakazi wao ndani ndo anampikia binti yao, lakini hajawahi kabisa kuonja chakula ambacho mamake kapika. Sasa wakati wakiwa pale nje wanakula, bi mkubwa naye ndo alikuwa katoka sokoni huko, akaingia pale akakuta washikaji wanakula kwa pamoja na nini. Kidogo pia akawa kashangaa, maana anakumbuka siku chache zilizopita hao walikuwa ni maadui tena wanaopigana kila muda. Na pia akawauliza nani kawapikia chakula, wakasema wamepika wenyewe wote kwa pamoja. Akauliza mmepika wenyewe kwa pamoja? Wakajibu ndio, wameingia jikoni wakapika. Haya bana, wala akaingia zake mpaka jikoni huko. Kuingia jikoni kila kitu kimevurugika, viungo si mafuta, kila kitu kipo kona yake mzee. Ndio hapo sasa akili kamcheza, kumbe ndio maana wameamua kutoka nje, ndani huko umepavuruga kishenzi. Akatoka mpaka nje pale na kingine akamwambia nendeni ndani mkapasafishe sasa hivi. Wakashangaa kusafisha nini? Akamwambia jikoni mmepavuruga sana, nendeni mkapasafishe. Kweli bana, wakasimama pale bi mkubwa na wafosi hivyo hivyo kibishi kwa ajili ya kuelekea jikoni. Wakaacha chakula chao pale. Baada ya kuondoka mama kaangalia huko na huko akaonja chakula. Moyoni tu akajisemea kwamba kiukweli umejua kukipika chakula, ni kitamu kishenzi yani. Ile siku Amanda alipotoka kazini akaingia mpaka jikoni huku akamkuta April yupo busy na kazi. Anampenda sana April, ni mtoto mwenye adabu, mchapakazi na nini. Akawa anamwambia asante na nini pale. April akawa anaendelea zake na kazi kule. Amanda akaiona iPhone 11 alafu macho matatu. Akawa anajiuliza Cherry kanunua lini simu mpya? Akamwambia hapana, hiyo ni yangu. Akamuuliza ni yako? Amanda alishangaa kama hivyo kwa sababu anajua mama yake ni mfanyakazi wa humu ndani tu, na hela anayompa hata wekeze miezi mitatu hawezi katu ku afford kununua iPhone 11. Akawa anamuuliza ni yako kivipi? Akamwambia hiyo ni yangu, mamangu alininunulia. Akamuuliza mama yako? Akamwambia ndiyo. Akaichukua simu yake akaiweka pembeni, lakini bado Amanda alishangaa sana tu, huyu mama anaweza vipi kumudu kumnunulia binti yake iPhone 11? Kwa hiyo akawa amekaa sitting room huko, akawa anajiuliza maswali mengi sana. Na baada ya hapo akamuita Ola, akamuuliza kuna simu nimemwona nayo binti yako na kingine kaniambia ni yake na wewe ndio umemnunulia. Akamjibu ndio. Akamuuliza umewezaje kumnunulia ikiwa unafanya kazi nyumbani kwangu tu hapa? Akamwambia unajua alinunuliwa na babake. Babake? Akamwambia hapana, sio babake, kaka wa babake ndo aliyomnunulia, lakini mara nyingi waga anapenda kusema mimi ndo nimemnunulia. Sasa Amanda kuelewa chochote, akahisi ni mama mpambanaji na anayempenda sana binti yake, labda alijikusanya kwa muda sana mpaka akaja kumnunulia iPhone 11. Kwa hiyo akawa anamwambia najivunia sana binti yako, umefanya kazi nzuri sana katika malezi yake, ni binti mwenye adabu, mstaarabu, mchapakazi na pia unapambana sana kumpa matunzo bora. Akamwambia ndiyo ma, yule ndo roho yangu eti, na yale ndo maisha yangu. Akamwambia ndio, naona siku zote waga tunaishi kwa ajili ya watoto wetu. Leo Cherry akaingia sitting room pale na akamkuta April yupo busy kuangalia movie za Mswahili, naye akajikalisha pembeni pale kwa ajili ya kuangalia. April akampa remote na akamwambia anaweza kaweka katuni zake. Akamwambia lakini siku chache zilizopita nilivyochukua remote kutaka kubadilisha chaneli ulitaka kunipiga. Akamwambia ni kwa sababu ulikuja ukiwa huna adabu, lakini leo umekuja kistaarabu, umeketi pembeni, kukiwa na maelewano kila kitu kinawezekana.
Cherry akaona fresh. April pia akawa anaendelea kumfundisha pale jinsi ya kuongea na watu wazima, ni maneno gani upasi kuambia watu wazima na ni maneno gani ya kuongea na watu wazima. Kama alivyokuwa anamuita mamake Ola, aache kumuita Ola, amuite Auntie Ola au amuite mama moja kwa moja, maana Ola ni sawa na mamake kabisa. Cherry alionekana kuelewa kila kitu ambacho April anamfundisha. Leo Amanda alipotoka kazini alimkuta binti yake yupo busy kucheza game pale na nini. Alipojaribu kuanza kumuuliza umekula nini, siku yako ilienda vipi, sasa Cherry kamwona mamake katoka kazini na hawajaonana kabisa siku ya leo. Badala hata kumsalimia mamake kumjulia hali na nini, hakutaka kabisa hilo. Akasimama akawa anaondoka pale. Bi mkubwa akamwambia simama, unawezaje kuondoka mbele yangu bila hata kunipa salamu? Dogo akamwambia nimechoka mama, nimechoka na mambo yako ya ajabu. Hutaki kabisa kunisikiliza tena mimi binti yako. Sasa huu ugomvi ni baada ya bi mkubwa kukataa kumuondoa April nyumbani kwake. Sasa sijajua anachukia nini na sasa hivi ameshaanza kuweka maelewano wote kwa pamoja. Huwezi amini alitoka mpaka nje akiwa na hasira zile zile. Akaanza kumuita mlinzi. Kuna gari waga anamwagiza ioshe, sasa leo mlinzi kasahau kuiosha. Mlinzi akaitikia wito bana. Akamwambia ni mara ngapi nikukumbushe kuhusu kuosha hii gari? Akamwambia small madam, nilikuwa busy kidogo huko. Akamuuliza ulikuwa nini? Kwa hiyo umeacha kunisikiliza siku hizi? Si nilishakwambia wewe unaosha hii gari. Huwezi amini Cherry alimtandikia kibao mtu mzima kama huyu. Hii inakuonyesha ni kwa namna gani Cherry ana adabu kabisa na watu wazima, na malezi aliyolelewa na mama yake ndio yaliyomharibu huyu binti. Kingine pia kiburi ya pesa na nini ndio inayomfanya anakuwa na jeuri kubwa kama hivi. Mlinzi alimwangalia Cherry akasikitika kinoma ise, na kingine akasikitikia maisha yake ya umaskini, maana kama asingekuwa maskini asingevunjiwa heshima na mtoto mdogo kama huyu. Amanda leo kabla ya kuingia mzigoni akamfuata Ola pale na kingine akamjulia hali na nini, kisha akamwambia kwamba kuna mtu atakuja hapa, mtu ambaye atakuwa ni maalum kwa ajili ya kumfundisha binti yake Mathe. Akamwambia wala tu usiwaze kuhusu hilo, binti yangu ipo vizuri sana kwenye namba, yani anaijua sana Mathe, kwa hiyo atamfundisha binti yake, haina haja kupoteza pesa nyingi kwa watu wengine, binti yake atamsaidia kumfundisha Cherry. Akamuuliza lakini una uhakika binti yako atakubali? Akamwambia ndio atakubali, nitakwenda kuongea naye. Ola alivyomfuata binti yake kumwelezea zile habari, binti yake alimind kishenzi, na kingine akasema hawezi kabisa kukubali kumfundisha yule msichana, ni msichana asiyekuwa na adabu, anabadilika kama tumbo, mara leo ipo vizuri, mara leo ipo vibaya, yani kuna muda hamuelewi kabisa. Cherry amekuwa akimbadilikia kila mara, kuna muda wanaelewana, kuna muda wanakuwa na ugomvi. Kwa hiyo akasema hawezi kabisa kumfundisha. Na kingine akuja kwenye nyumba kwa ajili ya kumfundisha mtu yoyote yule. Bi mkubwa akamwambia come on, mimi sikufundisha kwa kama hivyo, nilikufundisha kwa mtoto mwenye adabu, kwa hiyo ni lazima kumfundishe. April akakubali vivyo shingo upande tu, lakini hakukubali kabisa kumfundisha yule mtoto. Ni msichana ambaye kakosa adabu kabisa. Kweli bana, masomo yakaanza. Akaanza kumfundisha math pale na nini, anamfundisha baadhi ya formula. Sasa wakati anamfundisha pale, Cherry alikuwa busy kama mtu mwenye mawazo vile, yani hayupo kabisa kwenye kipindi hapo. Akamuuliza unanielewa lakini? Akamwambia ndio nakuelewa. Akamuuliza nimesema nini? Cherry akashindwa kujibu pale. Akamwambia unajua nakufundisha hapa kama msaada tu, lakini kazi yangu haikuwa kukufundisha kabisa kwenye hii nyumba. Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kurelax na sio kufundisha upuuzi kama wewe. Naye akamjibu kama hutaki kunifundisha si uondoke. Akamwambia vizuri, nilikuwa nataka useme hivyo. Kama hutaki nikufundishe atakuja kukufundisha mamako hapa, na unamjua mamako alivyokuwa mkali, ataanza kukubamiza mabao huku na kule, ngoja mimi niondoke. Akamwambia subiri basi, nitaanza kukusikiliza. Baada ya Cherry kusikia mamake ndo atakuja kumfundisha eti, ikambidi apoe tu pale, nawe mpole kusikiliza kile ambacho anafundishwa. Taratibu taratibu akaanza kufundishana pale, na Cherry awamu hii alikuwa serious kishenzi. Cherry kwa kuwa alitia bidii katika kusikiliza na kuelewa kile ambacho anafundishwa na April, naye pia akaanza kuimprove. Kuna yale maswali yalikuwa anamshinda sana, sasa hivi akawa anayapiga. Baada ya April kumkalia serious sana na kuanza kumfundisha. Mbali ya hivyo akawa wanafundishana chumbani, wanakuja living room huko wanafundishana. Bi mkubwa akawa anawaletea juisi pale, wanashushia maswali na juisi mzee. Ndani ya muda mfupi sana tabia Cherry ilianza kubadilika. Badala ya kuamka asubuhi na kuangalia movie za Mswahili kwenye laptop, siku hizi akawa anatumia laptop kuangalia baadhi ya formula ambazo hazielewi. Anaangalia na summarize pembeni, jambo ambalo halijawahi kabisa kutokea hapo kabla. Ni mara zote amekuwa akiamka yupo busy na movie, lakini sasa hivi anaamka, anachukua laptop yake, anachukua karatasi, anachukua pia na vitabu, kisha anaanza kujifunza baadhi ya formula mpya za math. Mama yake pia alipoingia pale alijivunia sana binti yake, akaanza kumsifia na nini. Basi Cherry naye akisifiwa na mama yake kama hivi anatabasamu tu mwenyewe. Bi mkubwa akamwambia atakwenda kumwacha kwa muda kidogo kutokana kuna mambo ya kazi imembana, kwa hiyo hataonekana nyumbani kwa muda. Naye akamwambia kuna tatizo, atabaki na April. April anamsaidia mambo mengi sana na kuna baadhi ya masomo mengine pia anamsaidia. Jioni ile Amanda akatoka na kaenda akamtafuta April, akawa anamshukuru sana kwa msaada wake kwa binti yake, na kingine akawa anamwambia sijui naweza vipi kukulipa, lakini niambie chochote kile, nipo tayari kukufanyia. April akamwambia mimi napenda pesa bwana. Akamwambia niambie ni kiasi gani tunazungumzia hapa. Akamwambia hata hivyo nimebadilisha. Unajua kuna jambo moja ambalo Unahitaji wewe ukalifanya kwa ajili ya binti yako. Amanda akashangaa jambo gani hilo? Akamwambia nahitaji umpikie binti yako chakula, nahitaji umpikie tambi na mayai. Akashangaa, lakini mama yako atanisaidia kupika. Akamwambia sihitaji mama yangu akapika. Kwa maelezo binti yako wakati napiga naye story aliwahi kuniambia siku moja hajawahi kuonja kabisa chakula ambacho umekipika wewe. Kwa hiyo kama ukaandaa chakula kwa ajili yake, hiyo itakuwa ni zaidi ya malipo kwangu. Bi mkubwa akaondoka na hilo wazo, lakini alimtafakari sana April. Ni msichana mwenye adabu, mwenye roho yake nyeupe na nini. Kiukweli hata alijikuta anaanza kumpenda April. Kweli akaenda akaandaa chakula kwa ajili ya binti yake na binti yake alifurahi sana siku hiyo. Mama akachukua na kamera akaanza kumrekodi binti yake. Ni muda sana jimuona binti yake akiwa na tabasamu kama hivyo. Hapo nyuma binti yake alianza kumchukia na nini, kutokana na mama alikuwa busy sana na kazi. Yaani bi mkubwa ipo busy kiasi kwamba anakosa muda wa kukaa na binti yake kabisa. Binti yake hapati kabisa malezi yake, na hata akiyapata anayapata kama hayo ya madeko na nini, kujisikia kuanza kuwadharau watu hali ya chini. Kwa hiyo hii moment ya kukaa na binti yake ilikuwa na tabasamu, kiukweli alikuwa anaifurahia sana tu. Akaanza kumrekodi pale binti yake pia akawa anamlisha, muda mwingine anamtishia kumlisha, ili mradi kuweka amani mezani tu hapo. Siku chache mbele hivi Cherry alikwenda kufanya mtihani, na kwenye mitihani yake inaonekana alipasi vizuri sana tu. Akawa anamsimulia babake kwenye simu, anamwambia kwamba kapasi mitihani yake yote kote kapiga A, ila kwenye math ndo kidogo kaanguka. Mzee akawa anamsifia kwenye simu pale na nini, akawa anamwambia atie bidii sana kwenye math, nalo pia jitahidi apige A. Wakati anaendelea kuongea na baba yake pale, mama yake akaingia ndani, akaanza kumfokea sana binti yake. Akamuuliza ni nini? Akamwambia ni ripoti ya shuleni. Akamuuliza na hii ripoti inasema nini? Akamwambia inasema nimefaulu. Vipi kuhusu mathe? Cherry akachoka pale. Kiukweli amejitahidi sana na hiyo mathe, lakini mathe yenyewe haimtaki hata kidogo. Kajitahidi vya kutosha tu. Mathe kila siku inamsaliti. Bi mkubwa akawa anamwambia nimekupeleka shule nzuri, unakaa pazuri, unasoma pazuri, unakula vizuri, asubuhi unakuja kuchukuliwa na gari hapa, leo unaniletea matokeo mabovu kama hivi. Akamwambia mama, lakini kwa nini umeona tu mathe? Masomo yote nimepiga A. Hujawahi kuzungumzia hayo masomo yote wala kunisifia kwa masomo yote hayo. Siku zote waga unanilaumu kwa somo moja tu, somo ambalo mara zote waga nakwambia linanipiga chenga. Mama akawa anamwambia ni lazima ufaulu, huna kazi nyingine yoyote ile zaidi ya kusoma. Naye akamwambia bi mkubwa, unajua nini? Sitaki mabishano kabisa sasa hivi. Kwa hiyo taratibu naomba uondoke chumbani kwangu. Mama akamwambia ni nyumba yangu, nachagua pakuwa kwa muda wowote ule. Akamwambia oh, samani mama, nilisahau kama hii ni nyumba yako. Akabeba simu yake pale, mwisho akaondoka chumbani. Bi mkubwa anachoka na anashindwa kabisa kumpiga binti yake, maana tabia zote hizi yeye ndo kamfundisha binti yake, kamdekeza sana binti yake isei. Leo Ola akiwa jikoni akaingia Cherry mpaka jikoni pale, na kuna hela nyingi sana aliziona kwenye pochi ya Ola. Bi mkubwa akamwona akamjulia hali na nini pale, akamuuliza Auntie Ola, hela nyingi hivi kwenye begi lako zinafanya nini? Akamwambia ni hela zangu, kwa nini kwani? Akamwambia mkwanja mnono kama huu unatoa wapi ikiwa unafanya kazi kwa mama yangu na unakula kupitia mama yangu? Akamwambia oh, kwa hiyo siku zote mtu akijishusha ndo tayari kashakuwa maskini, kuna mengi sana huyajui. Arudisha hela zangu kwenye pochi huko. Cherry akagoma. Akamwambia rudisha hela zangu kwenye pochi. Cherry akatoka mbio na zile hela mpaka huku. Anadai Ola akamuibia mamake hela zote hizi. Haiwezekani akawa na hela nyingi kama hivi, mtu ambaye anafanya kazi nyumbani kwao. Sasa baada ya kumkimbiza mpaka pale, Ola akawa anamwambia nipe hela zangu, sijamuibia mama yako. Akamwambia kama unajua hujaiba, kwa nini usisubiri mamangu akaja? Yeye ndo akathibitisha kwamba hakuna hela zozote zimeibiwa. April Nice akatokea pale, akauliza kinaendelea nini hapa? Cherry akamwambia mama yako hapa ni mwizi na kaiba kutoka kwa mama yangu. Akamuuliza nini? Mamangu kaiba kutoka kwa mama yako? Akamwambia ndiyo, kaiba hizi hela kutoka kwa mama yangu. April akamcheka kishenzi. Kwa hiyo kinachomshangaza hapo ni kuona mamake ana hela nyingi kama hivi. Cherry akawa anaendelea kusema watu kama nyinyi hamwezi kabisa kumudu pesa kama hizi, na watu kama nyinyi hamna sehemu yoyote ya muhimu zaidi ya kwenye mapango. Mama akaanza kumzuia April pale, maana anamjua vizuri binti yake, huaga anaga mbili kwenye moja mzee. April akampa onyo na akamwambia usije ukamuita tena mama yangu mwizi. Akamwambia mamako ni mwizi, akasogea kwa ukaribu pale na akamwambia mrudie tena kusema hivyo, mama yako ni mwizi. Kabla hajamaliza alimbamiza bao la nguvu kishenzi. Bi mkubwa akawa anamzuia pale, akamuuliza umenipiga mimi? Akamuongeza lingine akamwambia nitakupiga tena na tena. Anasema hawezi kukubali kabisa mamake kuitwa mwizi. Amanda alipotoka kazini akawa anauliza naombeni mniambie ambacho kimetokea hapa na mnipe majibu yanayoeleweka. Ola akawa anamwambia ni kutokuelewana kidogo kwa watoto tu, ndio maana wakawa wameingia kwenye ugomvi. Akamwambia kutokuelewana kidogo, akamgeuza binti yake pale, huwezi amini ile bao limevimba usoni hapo. Akamwambia mpige binti yangu kama hivi, alafu niambie kutokuelewana kidogo tu, mnawezaje kufanya kama hivyo? April akamwambia alimkosea mamangu heshima, alianza kumuita mama yangu mwizi. Naye akajibu pesa nyingi kama hivyo mmetoa wapi kama sio kwamba mmeiba kwangu? Ola naye akamwambia sijaiba hela zozote kutoka kwako, hizo ni hela zangu. Akamwambia umetoa wapi hela kama hizo, mtu ambaye nakupa makazi na kulipa mimi? Bi mkubwa kidogo alianza kucheka kwa Dharau pale, na mtu akikucheka kwa dharau ina maana yeye yupo juu ya kipato zaidi yako. April akaendelea kumwambia pia binti yako alituambia tunatoka kwenye mapango. Akamwambia ndiyo, kwani nyinyi mna nyumba au mnakaa kwenye kapango kadogo? April akamwambia sisi hatukai kwenye kapango kadogo, isipokuwa nyinyi ndo mnakaa kwenye pango. Akamuuliza umesemaje wewe? Yaani mimi ndo nakaa kwenye pango? Ola akawa anamzuia binti yake, unafanya nini wewe? April akamwambia mamake, nimechoka bana kujifanya, nimechoka kujifanya kila siku mimi mtu aliye chini. Hao watu wenye kipato cha kati wanaanzaje kutudharau sisi? Akaambia unajua nini Miss Amanda, laiti kama mamangu angekuwa amejirivili hapa msingeweza hata kumwangalia usoni. Zaidi sana nyinyi mlipaswa kumtumikia mama yangu na kumfanyia kazi mama yangu. Sasa leo ngoja niwaambie. Akatoa na viatu kabisa pale, maana aliona ni kama pia vinamlemea. Mimi ni mtoto wa Chief Chibie Dennis, yule ndiyo baba yangu. Cherry pamoja na mamake Amanda walibaki mdomo wazi wasiamini kusikia wanayoyasikia hapo. Sasa huyo mzee ambaye anaitwa Chief Chibie Dennis ndiyo bosi na mmiliki wa kampuni ambayo huyo bi mkubwa anafanyia kazi. Kiasi kwamba April akikohoa tu kidogo hapo, babake anamfukuzisha huyo mama kazi. Na hiyo kazi ndio inampa huyo mama kiburi na nini. Huyo chifu ni tajiri mkubwa sana hapo kwao. Ndio maana walivyosikia hivyo wameingia uoga. Ikabidi wote kwa pamoja wakae chini sasa. Bi mkubwa akaanza kusimulia. Akasema yule kweli ni mume wake, na kingine alimtuma kuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kuexperience maisha na nyumbani. Huwezi amini wao ni matajiri wajuagi shida kabisa. Kwa hiyo bi mkubwa alikuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kujua watu walio chini wanaishi vipi pia, na kwa ajili ya kumpitisha binti yake kwenye maisha ya watu walio chini. Na anasema chifu hakumwacha kuja hapa hivi hivi tu. Alivyokuja hapa kila mwezi alikuwa analipwa naira milioni 10. Ndio maana alikuwa mtiifu, mnyenyekevu na nini. Kumbe kwa kipindi chote hicho alikuwa analipwa. Na kingine yeye ni mke wa tajiri mkubwa sana Nigeria, ila hakutaka tu kujionyesha. Mara zote alikuwa mtiifu, mnyenyekevu na nini. Pia binti yake ambaye ni April, baba yake ni tajiri mkubwa kama hivyo, lakini katu hajawahi kujionyesha mpaka leo alivyomlazimisha kuja kujionyesha kwa kumuonyesha dharau na nini. Akaona sasa imefika mwisho, ni bora akajionyesha, kila mtu akamjua uhalisia wake na wapunguze dharau mbele yake. Huwezi amini, Cherry alienda akashuka magoti kwa bi mkubwa Ola pale na akaanza kumuomba samahani kwa mambo yote alikuwa anamfanyia kipindi cha nyuma. Akasema alikuwa hajui kabisa familia anayotoka yeye na kujua yupo hapa kama ku experience maisha ya watu walio chini. Yani wao ambao wanajiona matajiri kwenye hiyo familia ya chifu wanaonekana ni watu walio chini. Bi mkubwa akamsamehe pale, na baada ya kuhakikisha akapata msamaha, akaenda kwa April pia kumuomba samahani kwa mambo yote alikuwa anamfanyia kipindi cha nyuma, kumdharau mama yake, kumdharau yeye pia, alimuomba sana samahani. April naye kiroho safi akamsamehe, akamnyanyua pale, wakakaa kwa pamoja. Huwezi amini Amanda mpaka machozi alikuwa anataka kumtoka pale. Ola mamake na April akawa anamwambia Amanda wajifunze kuheshimu watu, kwa sababu huwezi kujua nyuma ya pazia ni kina nani. Leo au kesho huwezi kujua pia utakuja kuwa kina nani. Vipesa vyake kidogo alivyo navyo visimfanye kaanza kudharau watu walio chini. Yeye pia anaweza akaa kwenye hali hiyo muda wowote ule. Amanda akawa anamwambia nimekuelewa na samahani sana kwa yote ambayo nilikuwa nimekupitisha kipindi cha nyuma. Sikuwa najua ni mtu wa aina gani. Ola akamwambia nimekuelewa my madam. Akamwambia come on bana, acha kama hivyo. Mimi ndo napaswa kukuita wewe my madam. April akawa anamwambia Cherry kwamba niahidi kwenye mtihani wa math utakaokuja utakwenda kufaulu. Cherry akamwahidi pale, basi wakaanza kucheka kwa pamoja pale na nini. Amanda akamwambia kwa kuwa nimeshajua nyinyi kina nani, sasa hivi naomba kuambia jambo moja. Nipo tayari kwenda kuwapikia chakula ambacho mnakipenda. April akaanza kumpa maelekezo pale, sijui niandalie tambi, mayai, uniandalie pilau kakoko kidogo. Alitoa maelezo mengi kishenzi. Mpaka Amanda akamwambia vyakula vingine sijui kupika bana, ila mama yako atatusaidia hapa. Ola naye akamwambia ndio my madam, nitakwenda kuwasaidia katika hilo. Amanda kwa mara nyingine akamwambia mimi sio madamu wako, wewe ndio ulipaswa kuwa madamu wangu, kwa sababu hatulingani kabisa level za utajiri. Nyinyi mna utajiri mkubwa zaidi. Ola akasimama, familia nzima ikasimama pale, mwisho wakakumbatiana. Lakini wakawa wamejifunza kitu kimoja, usimdharau mtu kutokana na vile unavyomuona. Watu wengine nyuma ya pazia ni watu wazito sana tu, mbali ya nyuma ya pazia, watu wengine kwenye future zao ni watu wazito kinoma. Kwa hiyo jitahidi kuishi na mtu yoyote ule katika hali yoyote ile, usiwahi mdharau mtu kwa kile ambacho uko nacho wewe. Eh bana, na hapo ndo nakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Little Wonder. Pozi kwanza kidogo, mwanafamilia wa Mswahili TV, kuna jambo ambalo niliwaambia nitashare na nyinyi kabla movie haijaisha. Jambo lenyewe ni kwamba nimeona sionyeshi yani shukrani yangu kwenu nyinyi the way inavyotakiwa. Ndio maana nimeamua kuja na hii inaitwa Golden Comment, ambapo wewe baada ya kuangalia movie utacomment chini ya movie pale ujumbe unaohusu movie na utacomment kama kwa ushauri wengine pia. Hii ni kwa faida ya watu wengi, maana unaposhare pale mawazo yako na wengine, watu wengine pia wanapata kujifunza zaidi kupitia mchango ambao umeweka kwenye comment pale. Na hii ni kama kuonyesha ya kwamba nawatambua sana, natambua support yenu na ninawaheshimu sana mashabiki zangu kutoka Kenya, Uganda, TZ hapa hapa na wengine popote pale ambapo sijatambua, lakini tutakuwa tunaambizana kwenye comment hapo. Na leo kama kuanza, tumeanza na comment ya Kabura Frida ambaye alicomment kwenye movie iliyopita ambayo inaitwa Out of Breath.
Alisema kwamba nimelia kwa uchungu kwamba Mungu anipatie familia njema na mimi nisiwe chanzo cha kuisambaratisha familia yangu. Sasa komenti yake imepata like nyingi na pia ni ujumbe mzuri, na pia kajielezea mwenyewe na pia kamwomba Mungu ampatie familia nzuri. Sasa hii komenti ni nzuri na imepata like nyingi kama mnavyoona hapo. Ukiacha zile komenti mimi ni wa kwanza, mimi wa mwisho, hizo kidogo zimekaa kizamani bana, achaneni nazo. So na wewe unaweza ukacomment kama hivyo, comment yako ikaingia kwenye golden comment, ukacomment chini hapo kuhusu movie ya leo na ukacomment ujumbe mzuri kama kuwashauri baadhi ya watu. Comment yako ikipata like nyingi kama hivyo, napita nayo kwenye golden comment. Lakini kuna mwingine alicomment, haya maumivu ya moyo yananitesa sana, sijui Mungu amenipangia nini, haya maumivu yasikie kwa mtu tu. Sasa huyu alielezea hisia zake kwenye hii movie ya Out of Breath, lakini baada ya kuelezea hisia zake pale, huwezi amini kuna mtu from nowhere tu, mwanafamilia wa Mswahili TV kashuka pale kwenye comment na kamtia moyo. Alimtia moyo kwa kusema hivi, kuwa tu na imani, utapona, epuka kuwa na huzuni, epuka kustuka, kuza furaha kwa wingi, epuka mawazo, penda kuswali, achana na dunia, Mungu ndiye tabibu wetu. Sasa unaweza kuimagine Faith Rose alielezea hisia zake kwenye comment hapo, lakini kuna mwanafamilia wa Mswahili TV from nowhere tu kaja kaisoma comment yake na imemwingia kwenye moyo, kaona mtie moyo. Shukran sana kwako Zahra Abduli kwa kumtia mwanafamilia mwenzetu moyo. Tunatambua sana mchango wako mwanafamilia, ulifanya jambo la maana sana. Nina imani uliyemtia moyo kashaiona komenti yako na kwa sehemu itakuwa imembadilisha hivi kwa kuona kuwa kuna watu nje wanajali kuhusu yeye. Yeye kaja kukomenti chini machungu yake hapo, hakujua hata kama kuna mtu atamjibu, lakini Zahra ukajitokeza ukamtia moyo, ukamkumbusha pia kuswali na ukamsia achane na dunia. Tunatambua sana mchango wako Zahra. Komenti yako jumla jumla inaenda kwenye golden comment. Kwa hiyo jambo langu lilikuwa ni hilo. Ukiona umeiangalia movie umeipenda na umeielewa vizuri na unahisi labda moyo wako unataka kufunguka zaidi kuwatia moyo vijana wengine, mwanafamilia usisite kufunguka kabisa kwenye comment. Hizi zitakuwa zinaingia kwenye golden comment. Zilizoingia kwenye golden comment siku ya leo zilikuwa ni hizo comment tu. Comment mwanafamilia aliyemtia mwenzake moyo na comment ya mtu ambaye alitoa ujumbe wake na akiomba pia siwe kama hivyo. Asanteni wanafamilia wa Mswahili TV, comment zenu waga zinatujenga sana isee. Hatuwezi kuelezea lakini kiukweli zinatujenga sana. Ndio maana nimeamua kuja na hii golden comment. Maana kuna jumbe nyingi ambazo waga nazisoma kwenye comment. Mimi pia waga najifunza kupitia comment zenu na zimenikuza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kama kuna comment za kuniambia ongeza sauti, hizo nimekuwa nikizitii na nimezifanyia kazi. Kuna zile nyingine mnasema narudia movie, hiyo sio kweli wanangu. Mimi sijawahi kurudia movie hata siku moja. Na nilishatoa maelekezo kwenye video iliyopita, kama unahisi kuna movie imerudiwa, dondoka chini kwenye comment, funguka hapo, kisha rudia movie ya zamani ambayo unahisi leo ndio imerudiwa, uje kuniambia. Mimi sijawahi kurudia movie na familia. Cha kufanya subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe update na movie zetu zote kila zinapotoka. Pia unaweza ukatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok, tunatumia jina hilo hilo Mswahili TV. Na waacha kama hivyo wanafamilia, dondosha ujumbe wako kwenye comment hapo. Niambie umeonaje movie ya leo? Funguka kuhusu ujumbe wako kwa faida ya wengi. Comment yako pia itaweza kuingia kwenye golden comment. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Hadi wakati mwingine wanafamilia, dondosha comment yako, itatua kwenye golden comment.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili.